By the way, shukrani kwako wewe ambao umekwisha kubonyeza button nyekundu ya subscribe hapo chini, lakini pia ambaye umebonyeza alama ya kengele ili usiweze kupitwa na zile taarifa zetu ambazo huwa tunazitropisha ndani ya D47 Online, the House of Entertainment. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kutrendi bongo kila kukicha. Kama unakumbuka, baada ya ile show yake Diamond Platnumz aliweza kushare post katika ukurasa wake wa Instagram, na kuna kijana ambaye alikuja pale na kuweza kucomment na kuandika kwamba kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Lakini pia Diamond alikuja pale na kumjibu akaandika kwamba ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeni ndio ungwana. Kama unakumbuka, siku ya tarehe 30 mwezi Agosti 2020 Harmonize aliweza kuperform ndani ya Mkapa Stadium, aliweza kufanya show pale kama ufunguzi wa show hiyo, na moja kati ya kitu ambacho kiliwacha watu midomo wazi ni baada ya Harmonize kuweza kushuka na kamba. Lakini aliposhuka na kamba aliweza wakati anakaribia kushuka sasa kufika chini, kamba iliweza kukatika kidogo na kuweza kushuka chini, japo haikumuumiza sana Harmonize. Lakini pia Haji Manara aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba ndugu zangu, ogopeni misifa ya hovyo hovyo, mtakuja kufa bila sababu. Akaweka alama mshangao pale, akaandika kwamba hofu yangu haikuwa kudondoka kama kiroba, kilichoniogopesha ni hiyo kudundadunda kama kitenesi. Caption na hiyo video wala havihusiani, nimejiandikia tu. Akaweka emoji za kucheka. Moja kati ya vitu ambavyo viliwaacha watu midomo wazi ni baada ya Haji Manara kuweza kuposti picha hiyo hapo, na ina comment zaidi ya watu 10,000 wameweza kucomment katika picha hiyo. Lakini pia Harmonize amezidi kuwanyamazisha watu waache kumfuatilia, na leo katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kusema kwamba najua haya mambo ni mageni kwenu, akaweka alama mshangao na kusema kwamba sasa mkisikia siku kuna sherehe za uhuru, kimbieni mkajifunze jinsi ya kutembea kwenye kamba na ushukaji wake, kama sio kukata viuno. Hizi kazi ni za kiume, wanafanyaga wanaume tu. Akaweka alama ya mshangao hapo. Akasema kwamba hapo kampuni zenye viwanda vya kutengeneza kamba wanashindwa kuchangamkia fursa hii. Kamba ina wanashindwa kuchangamkia fursa hii. Hii kamba inaongelewa kuliko hata corona. Akaweka emoji za kucheka, East Africa Big Top, akaweka emoji ya tembo, akaandika hashtag Konde Mabeo. Moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu midomo wazi ni baada ya Harmonize kuweza kuposti picha hiyo hapo, design fulani hivi kama ameweza kuwanyamazisha watu wa upande wa pili ambao wanakuwa wanamfuatilia, na ni baada ya Harmonize kuweza kudondoka siku hiyo katika uwanja wa Mkapa. Aliweza kudondoka pale, ile kamba iliweza kuteleza kidogo, akaweza kudondoka. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumzia hiyo issue vibaya sana. Usiache kusubscribe hapo chini, bonyeza button nyekundu subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele usiweze kupitwa na zile taarifa zetu. Asante.